Sema hivyo na mimi nikamtangazia, nikasema kwamba Amini amechokoza, amesema sehemu ya mpaka mwa mto wa Kagera ya Uganda. Kwa hiyo sisi tuna kazi moja tu, ni kumpiga. Sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo, na uwezo wa kumpiga tunayo. Tulimtangazia hivyo Amini ili ajue kwamba jeshi la Tanzania, sijui mnanielewa, sio jeshi la kulitania tania hata kidogo. Kwa hiyo tukamtandika Amini.
Na huyu ni Mheshimiwa Dr. Mrisho Jakaya Kikwete Mkongoe, tumsikie. Yeye Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi, tulipofika sasa Ngausi hapa, kazi kubwa kweli kweli. Kwa nikasema MC Pilipili alivyonipigia simu kwa zangu Msongo pale, sema bwana wewe twende, sema Pilipili kuna nini tena huko? Kasema tunakwenda Mzumbe. Kasema ngoja niende, kwa sababu hata mkuu wa chuo pale rafiki yangu Mheshimiwa Sheni. Kwa hiyo tukazungumza hayo. Niwapongeze watu wa hapa, nyinyi wasomi wazuri. Maana ukishasikia mtu ameenda Mzumbe sio masiara. Pamoja na mheshimiwa naye nafikiri mkuu wa chuo hapa tumsikilize, naye alikuwa na machache.
Pia niwashukuru kwa kuweza kunialika. Lakini serikali mapinduzi ya Zanzibar tukasoma jambo la msingi sana katika nchi yetu. Lakini nashukuru na huyu ni Mheshimiwa Magufuli kwa niaba.
Lakini mimi niliona katika haya ni lazima niseme kweli. Nataka niwaeleze Watanzania, mimi wakati mnanichagua ndugu zangu, mlinichagua kwa ajili ya kuja kuchapa kazi na sikuja kupendwa. Walikuwa wanajipendekeza pendekeza, wakafikiri mimi rais wa kupendwa. Nataka niwaambie, kama kunichukia wanichukie kweli kweli, kwa sababu akinichukia wao, akinipenda mke wangu Janet inatosha. Na kwa sababu ni mzuri, mna rais huyu mwanamama, na rais mwenyewe mkimwangalia ni mweupe, na sisi Wasukuma tunapendaga wanawake weupe, na hata ungemwona unasema Kisukuma wapi wakarabaka koni nazo kwa Wasukuma mwangaluka baba. Kwa hiyo nikasema nilieleze hilo. Waziri mkuu unafanya kazi na ukaendelee kufanya kazi. Kwa waziri yoyote atakaye regarega, jamani, mimi niliona nimpite ni wasalimu tu hapa, na sijui itifaki semaje. Nafikiri itifaki hapa ni kumkaribisha tu. Itifaki hapa, naomba nimkaribishe rais wa Stand Up Comedy Tanzania MC Pilipili, kwa sababu huyu ameonyesha njia kwa vijana wengi. Leo unasikia huku, unasikia platform huku, platform sijui ya nini. Huyu ndio alianza. Kwa hiyo akakaa kimya. Alipokaa kimya, inawezekana wapo watu waliosema kwamba ameishiwa, lakini waelezeni hakuishiwa. Alikaa kimya kwa sababu huyu ni mtu mwenye hekima. Angeendelea hata hao wengine msingewasikia, lakini alifanya hivyo ili kusudi azipe platform zingine nafasi nazo zijulikane. Lakini sasa nataka niwaeleze, comedy inarudi na Pilipili anaporudi harudi kufanya show, anakuja kufanya festival, anakuja kufundisha watu. Nataka MC Pilipili, wewe kama rais wa comedy, ambao tunajua kuna wengine wengi wamepita kwenye mikono yako, wengi umewalea wewe, nataka ukamtangulize Mungu mbele. Sasa mimi sio mzungumzaji sana.
Salimu kidogo, na huyu ni mtani wangu, ni mdogo huyu. Angalau jamani, sisi tunapendeza. Yeye amevaa suti, mimi nimevaa shuka la Kimasai. Mwenzangu amependeza, mimi ukiniangalia kama nimetoka Chato huku. Karibu sana MC.